Mheshimiwa Baba Kim Nyasulu, Mheshimiwa Paroko Msaidizi, Mheshimiwa Padre Casto Ngowi, Mheshimiwa watawa, Mheshimiwa makatekista, Mheshimiwa wana kamati tendaji na halmashauri ya parokia, wapendwa taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo machache tu. Neno la kwanza, ninafurahi kumshukuru Mungu pamoja nanyi kwa safari ya kutimiza mwaka mmoja tangu mlipotangazwa kuwa parokia. Ninapomshukuru Mungu pamoja nanyi, pia nawapongeza kwa kuendelea kukua na kuimarika kama kanisa la parokia. Ombi langu kwenu ni hili: endeleeni kushikamana, endeleeni kulipenda kanisa lenu, na kulipenda kanisa ni kujipenda ninyi wenyewe. Jambo la tatu, nawapongeza kwa juhudi mlizofanya mkaongeza eneo la parokia. Hongereni sana. Sasa mkishaongeza maeneo, angalieni msifumbe macho, kwa kuwa wakorofi hawakosekani. Ukisinzia kidogo utakuta jamaa ameshakuwekea kibanda katikati ya eneo lako. Wako wa namna hiyo. Naomba msizubae. Maeneo yenu ya kanisa ni hazina kwenu mlioko leo na Wakristo wa zama zote zitakazokuja. Kwa hiyo niseme kwa Kiingereza, muwe vigilant, mkeshe, mlinde hazina yenu. Jambo la nne, naomba niwashukuru kwa dhati kwa juhudi ya uinjilishaji. Bila shaka mnaziinjilisha familia zenu, bila shaka mnaziinjilisha jumuiya zenu, bila shaka kila Mkristo anasimikwa katika neno la Mungu. Wakati wa adhimisho la misa nimefuatilia kwa karibu sana ushiriki wa hawa watoto. Ninashukuru kwa yafuatayo. Kwanza, watoto wanadhihirisha ukomavu wa ajabu. Wanatulia kanisani, wanajua ni mahali patakatifu. Lakini sio tu kutulia. Naamini mmeshuhudia pamoja nami kwamba wanashiriki kwa kusali kwa sauti na kuimba kwa sauti. Niwapongeze wote wanaohusika katika kuwaandaa, kuwalea, kuwasindikiza. Nanyi watoto wapendwa, endeleeni kujisikia nyumbani katika kanisa lenu, sivyo?
Ndio.
Basi shangilieni Mungu.
Mwana na Roho Mtakatifu daima.
Amina. Mwisho kabisa, ndugu zangu, nawashukuruni kwa ukarimu wenu na majitoleo yenu. Mmenishika mkono.